In fact, at that point utapata hata ukiomba sasa we ndio unashangaa mbona hii maombi wanaitanga boring, we hutaki kuacha. Why? Biblia inasema hatujui kuomba. Amen.
Amen.
Na tena hatujui kitu ya kuombea. Vitu mbili. Unadhani uko na njaa, unadhani sasa uko na reason ya kuomba. Roho akiangalia anasema hujui. Amen.
Amen.
Maybe hiyo ilikuwa tu ndio ikulete, kuna shida unapitia ndio ukuje kwa maombi ndio uambiwe kitu ya kuombea. Maana wengi wenu mkisikia vizuri hamwezi tafuta Mungu. So Mungu anatumia ile kama trap. Juu ukisikianga uchungu unajua mtu wa kukusaidia. But ukikuja kuomba unashangaa ile kitu ulikuja kuombea sio kitu unaombea. Maana hiyo haikukuwa kitu ya kuomba, ilikuwa kitu ya kukuleta.
Hey.
Kama samaki unashika. Ukishakuja. Amen.
Amen.
That's why nilisema ukikomaa kwa imani sasa Mungu hatakuwa anatumia vitu zingine zenye anatumia kwa watoto. Juu utakuwa unamsikia very fast. Unapata mtu anakuwa na attack ya kichwa inamuuma. Yeye anasema ni shetani. Kumbe Mungu anamdileisha ile gari alifaa kupanda ipite juu iko na ajali. Na angeambiwa kaa hapa kidogo utapata ajali, haezi sikia hiyo. So Mungu ana overtake, anatumia kitu. Alafu unasema shetani amekuattack, kumbe ni Mungu tu. Leo usiende kazi. Kwa nini? Kuna mtu amefanya uchawi mahali unaenda kwa kazi. Wanashangaa ulihepa aje?
Mm.
Roho. Amen.
Amen.
So as a young man, nikimalizia number 2, Roho Mtakatifu anajaza mtu kwa two dimensions. Kuna roho inayokukujaza kwa ajili ya kazi ya Mungu, alafu kuna roho inakujaza kwa ajili ya kuishi maisha ya utakatifu.
Mm.
That's why utapata mtu ambaye ako mtakatifu tena anatembea kwa haki, lakini hawezi toa pepo. Amen. Na unapata mtu anatoa pepo lakini anafanya dhambi.
Amen. Mm.
Alafu unasema that's why mnaonanga mnatukana watumishi wa Mungu wengine ati si wa Mungu. Kuna vitu achana nayo. Biblia inasema siku ya mwisho atasema kwa jina lako tulitoa mapepo. Huwezi simama mbele ya Yesu udanganye.
Mbinguni.
Inamaanisha ilifanya kazi hata kama walikuwa kwa dhambi. It means there are two anointings of the Holy Ghost. One for evangelism, another for holy living.
Oh, Yesu.
So you have to know which one is already active.
Mm.
Amen.
Amen.
Which one? Because unaweza anza, ndio maana watu wenye wanatoanga mapepo huwa wanadanganywa, wakidhani juu nguvu inafanya tu kazi, wanaamini wako sawa na Mungu. So our focus kwa ile ingine, uhusiano yao inaharibika, wao wakifocus kwa ile, na wajui ile inakupeleka mbinguni. Amen. So ukiokoka, that Holy Ghost in Acts chapter 1 verse 8, the Bible says you shall receive power after the Holy Ghost has come upon you. Then that Holy Ghost is not for holy living. You will do what? Then you will become my witnesses.
Mm.
It is Holy Ghost for witnessing, for preaching, not holy living. Amen.
Amen.
So all of this is Holy Spirit. Ile ilikuwa kwa Daudi ilikuwa gani? Yenye ilifanya akaua. Hata ile ilikuwa kwa Samson, ilikuwa Holy Spirit.
Mm.
Angeua watu na baada aende alale na Delila. So ukijua hivi uta allow gift yako ikudanganye.
Mm.
Maana before utumie gift yako kudanganya watu, gift yako itakuwa inakudanganya wewe wa kwanza. Amen. That's why it's very difficult kwa generation yetu kupata mtumishi wa Mungu mwenye amegonga hizi mawe mbili mara moja kwa maisha yake. Is very dangerous. The devil fears that man.
Oh, Yesu.
Utapata mtu atapeana attention kwa moja angushe ingine. Na pia imaanishi ukiishi maisha utakatifu na alafu uachilie ile pia itakuwa shida. Because Yesu alionekana kwa zote. Hakufanya dhambi na mapepo pia alifanya ziwe kwa shida.
Hey, Yesu.
So two of them.
These are serious matters. Saa zingine mkiziuliza tunajiuliza mko na akili ya kuzipata. Because see, my friend, hatuletewe mhubiri kutoka Amerika, hatujiringi, wengine hata wajui hizi. Hatulete profesa wa Bible school. Hii ndio kitu tunaitanga umepelekwa kwa shule ya kiroho, the school of the spirit.
Mm.
Ukikaa, no wonder, hey, Bwana asifiwe.
Amen.
When you have the Holy Spirit, when you have him, he has a way of making you know that he's there. Shida yenu ni kuna mafundisho ulifundishwa roho anakaa hivi. So ile picha kila time inakukujia tukiongea roho ni ile ulionyeshwa. So na Roho Mtakatifu atafanya kazi kwa kiwango ya maarifa ambayo uko nayo juu yake. Kama hujui kitu atakaa nyamaze hivyo na ako na anyamaze. The more you know about him, the more you give him the opportunity to show you more.
Mm.
But if not, he will work according to your level of knowledge about him.
Hey.
Bwana asifiwe. Kwa sababu mambo ya Mungu ni imani.
Amen.
Inamaanisha Biblia inasema utatendewa kulingana na imani yako. So wewe ndio unaamua. Nguvu ya Mungu inaweza fanya yote, lakini itafanya yote, itafanya kiwango yako.
Hey, Yesu.
So ukijilimit, ni wewe ndio utaenda mbinguni ushangae. That's why ukishaokoka, amen.
Amen.
Roho Mtakatifu ni baraka ya Ibrahimu. That's why when God says that we are descendants of Abraham, it is for us to receive the Holy Spirit, which is the ultimate promise.
Mm.
Ukiwa mtoto wa Ibrahimu, baraka ya kwanza unafaa kupata ni Roho. Amen.
Amen.
Roho ndio ile baraka ambayo tunarithi.
Mm.
Kwa sababu sisi ni ukisoma hiyo Wagalatia, ndugu yangu amesoma, utaona anaanza kuongelea mambo ya Ibrahimu, Hagar na Sara, then anasema sisi ni watoto wa Ibrahimu. Na kwa sababu sisi ni watoto wa Ibrahimu, tutapokea urithi ya Ibrahimu kulingana na kile Mungu alimwahidi. Alafu wapi nasema maana sisi ni watoto wa Mungu, Mungu ametuma Roho Mtakatifu ndani yetu. Na Yesu alisema hii roho mtu hajaokoka hawezi ipata, ulimwengu hawataipata, lakini nyinyi mko na yeye, tena ako ndani yenu na atawaonyesha ukweli.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Atawaonyesha ukweli. So kuna kazi mingi. Mungu akiandaa nafasi tutakuja kuongelea Holy Spirit. Kuna kazi mingi anafanya, na shida yenye ni kubwa ni kwa sababu huwezi ongea in tongues, unasema Roho Mtakatifu hayuko kwako. That's why many of you are discouraged. Kuna mtu jana alisema hapa, mam, ati nimejazwa na Roho, alafu akarudi kwa English, but I'm still waiting to be filled with the Holy Spirit.
Mm.
Amen.
Amen.
And the devil will keep you in that. Kitu shetani ana take naye advantage na wewe juu hawezi kukupossess ni ignorance. That's your greatest enemy. Sio shetani mwenye anakufuata. Shetani hawezi ingia kwa mtu ameokoka, maana ni mtoto wa Mungu. But sasa ni kama polisi mwenye ameku hijack hapa na amepata ujui haki yako. Na nakushika tu na nakuharass hadi uende sel utoe 10,000. Sio kwa sababu umeokosa, amepata raia asiyejua haki yake.
Mm.
Alafu ukitoka huku unaanza kusema, hey, polisi yako na nguvu, hey, mapepo yako na nguvu.
Mm.
Hadi unasikia waganga wanasema hata yule pastor nilimgonga. Uligonga tu mwenye hana maarifa.
Mm.
Amen.
Amen.
Hey, amen.
Amen.
So the Holy Spirit, he is not ang'ang'ani kuingia kwako. Number 2, hauhitaji kukuwa mtakatifu vile unafikiria ndio Roho akuje, maana ni yeye ndiye anakufanya uwe mtakatifu. Hakuji kwa yule ambaye ni mtakatifu, kwa sababu unakaa kana kwamba kuna gharama unafaa kulipia kando ya msalaba. Na hizi ndio maana mapepo zinajibu maombi zetu, kwa sababu mnaomba katika kutojua. Unapigwa na vita maana uligonga milango yenye ujui. Ndio maana unaona tunahubiri siku hizi mara mingi, tunafundishwa mambo, mbona there is that spirit of teaching that imeingia kwa kanisa in this age.
Kwa sababu watu wengi wanatembea kwa giza. Mtu anajiongezea tu title ya kukuwa bishop, lakini ni bishop ambaye hawezi toa malaria.
Hey.
Sasa kama uko na bishop mwenye hawezi toa malaria, atakuraise aje watoto wake watoe malaria? Amen. Yes. So ukiwa hii church iko hapa kukuempower ili utoke pale nje uonyeshane Mungu anaweza kufanya. Hii sio kanisa ya wajinga. Jana nilisema hamwezi kuja hapa tupoteze wakati wenyu. Amen.
Amen.
So the Holy Ghost, when he comes upon a man, number one, he helps you to live a right life. Amen.
Amen.
Na wokovu ni ya maana. Kuna watu hawajaiba na wajaokoka, bado hawataenda mbinguni. Ukidhani wokovu ni kuacha uongo, sio kuacha uongo. Wokovu ni kumwamini Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Wokovu ni kufanya nini? Wokovu sio kuacha uwizi. Kuna mtu aliacha uwizi maana walichoma mikono yake. Hiyo sio formula ya wokovu. Formula ya wokovu inasema mtu anaamini na moyo na anakiri. Kama wokovu yako ulikuja na ruti ingine, hiyo sio wokovu. Amen.
Amen.
So kama hujaifanya hivyo, mama yako ni bishop ni sawa, lakini kama bado hujaifanya hivyo, hujaokoka na huwezi pata roho. So kama hujawahi okoka, huwezi pata roho, maana inakuja kusaidia watoto wa Mungu. Holy Spirit is not for bastards. Ok en mar kimirwa. Don't know how you call it in Kiswahili. Amen.
Mtoto haramu.
Mtoto haramu, sio ya watoto haramu. Number 2, Holy Spirit sio ya wafanyikazi, sio hata wafanyikazi, watumwa. Watumwa, slaves. Na Roho Mtakatifu akikuja, yeye ni tofauti na pepo. Maana mtu akipagawa na mapepo, mapepo yanamforce kwa kile wanafaa kufanya. But the Holy Spirit is so gentle, the Bible says he leads you. So you have to learn to follow. Hata kulazimisha, atakuongoza ufanye nini? Ukifuata. So sio kitu haitasema we tuende hivi by force, hapana. Unless life yako iko kwa hatari, ndio atatuma vitu ngumu kama kichwa ngumu, kichwa inakuuma juu sasa huwezi sikia. Hiyo sasa ni maisha yako. But many cases, that's why hata tukienda fasting, hatuendangi kulipa gharama, tunaendanga kurudisha mwili chini, ndio roho akiongea usikie rahisi. Fasting does not change God. Fasting makes your flesh to come under adequate submission. Inyenyekee ya kutosha. Otherwise hakuna mtu hapa kama mtoto wake anamuomba school fees anamwambia nenda fast. So do you think ukienda Mungu lazima ufast ndiye akubariki? No. Shida ni atakubariki tu, lakini juu mwili yako iko juu sana, ndio iko in charge, utatumia baraka yako vibaya. Amen.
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 Ushaisikia ile maombi ya restoration? Ati Mungu nirudishie. Shida ni Mungu ndiye alikunyang'anya. Amen.
Amen.
Mam, ing'e ni jachien omeu gi mwandu nyithi Nyasaye. Nikech ujakuo. So, kuna vitu shetani hawezi pata kwa Mungu. Anangojea mtoto wa Mungu aliye na haki aombe Mungu. Ukishaomba Mungu anakuja kucollect kwako. That's why Daudi alisema niwafuate na nitawapata na nitarudisha. Hakuambia Mungu, Mungu nikufuate. Aliuliza Mungu, nifuate maadui. Hizi ni mapepo, kabla tuzikemee lazima zirudishe kile kilichukua kwanza. So huwezi kuwa tu mtumishi wa Mungu mwenye amejua kujua hizi mapepo. Kuna biashara zingine ukianza kufanya nao watakuita mchawi. That's why unapata hatupati matokeo ya kutosha. Hatukupanga iende hivi, lakini Roho Mtakatifu ni mtu wa maana. Daudi anasema do not take away your Holy Spirit. Amen.
Amen.
Saulo alibaki na ufalme lakini alipoteza roho.
Na shida ni ukishapata roho na umpoteze, ile kiti alikalia, kuna pepo itakuja kukalia hapo. Amen.
Amen.
Yes. That's why kama aliipoteza, kuna pepo chafu ilikuja kukaa ndani yake. Na hadi wakati alipata mtu kama Daudi mwenye alikuwa na roho, ndio ingeweza kusuffocate hiyo roho itoke. So of everything yenye Daudi aliomba asiwahi poteza ni Roho Mtakatifu. Maana huyo jamaa Roho Mtakatifu ameshinda America combined. Wakikuwekea mali ya America hapa na wakuwekee roho hapa, roho ameshinda intelligence ya America combined. Roho ameshinda America na Russia ikiwekwa pamoja. Roho Mtakatifu ameshinda Air Force ya America. That's why Musa mtu mmoja hakuenda Misri na army, alienda tu na kijiti. Maana yule alipata, na hiyo time Egypt ndio ilikuwa superpower ya hiyo wakati. Nani anaweza enda kwa Farao na hiyo protocol yote kama sio amekutana na kitu yenye iko zaidi ya hii ulimwengu? Wewe cheza. Hey, ukipata nafasi ya kupata roho, kufa nayo. Kufa nayo.
Amen.
Unaweza kuwa mjinga shuleni, ukiwa na roho, kufa nayo. Kipi? Ndio maana tumpeleki kwa dhambi juu hatutaki akwazike. Maana hey, huyo mtu akinigeuzia masikio, shem ameisha. Utangojea uambiwe hii ni dhambi, my friend, utangojea. Atakuonyesha upendo hadi wewe mwenyewe utataka kumkwaza juu ile kitu amekusaidia. Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu atakupea siri ambazo wenye hekima hawawezi. Ndio maana mke wa mfalme Belshaza alimwambia wakati waliandika mene mene tekel uferasi, mke, the queen told Belshazzar, there is a man in your kingdom whom the spirit of the holy gods are in him. Hata kama magicians wote hawawezi, kuna mtu ako na roho. Inamaanisha roho itakupea kile hata tusome aje. Kuna vitu ulimwengu haitaijua kwa sababu ni roho anaweza. Corinthians says he searches the deep things of God. Akili ya mwanadamu itatafuta ya mwanadamu, lakini roho inatafuta hadi za Mungu zenye ndani ya Mungu, ndani inatafuta, inakuambia. It's not a joke. So don't just ask, utulie. Amen.
Amen.
Kama kitu imekufanya ujue uko na roho, kufa na yeye.
Mm.
The greatest thing I fear to lose is him.
Mm.
Is him. Even as a young man, is him. Akiingia kwako, hakuna mtu atasema we ni sura mbaya. We ni sura mbaya maana hujapata kitu ya maana, ndio maana bado anaona sura yako. Unasema hujasoma, hizo bado anakuuliza maana hajakuja ama ako hujajua ako. That's why after Jesus received the Holy Spirit, Biblia inasema and he was led into the wilderness to pray and fast.
Mm.
Inamaanisha hata prayer and fasting unahitaji kuongozwa na Roho. Or else shetani anaweza kukuadvise uende kwa prayer and fasting yenye Mungu hajasupport. Na ukienda kwa hiyo prayer and fasting utakuwa mgonjwa. So utapata hata hakuna kitu utafanya kwa wokovu kama hayuko. Because yeye ndio insurance yako kwamba you are covered. He led him. So si Yesu hakuenda pale maana alitamani kuomba na kufunga. Roho alimuongoza. Ndio maana Yesu kabla ya kuanza alipitia Jordan, hakupitia wilderness.
Amen. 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 Amen.
Pigieni makofi. Oh, Mama Clinton, miane questions mag roho.
Ndio maana.